Madrasa mtoto hujui sura anayosoma, hujui kitabu anachosoma, hujui chochote. Mtoto akija kwa hivi, ustadhi kasema utupe 200 ile ya wiki. Ehe, maustadhi nao washaanza nao. Kwani elimu ya dini si bure? 200 200 za nini babu watoto wa sadaka kwa Mwenyezi Mungu? Mbona shule twalipa 700,000 na 800,000? Kwani elimu ile inatufundisha nini sisi mbele ya Mwenyezi Mungu? Tuna faida nayo gani kesho kwa Mwenyezi Mungu tutaenda kuulizwa what is your name? Au utaulizwa moja jumlisha moja ngapi? Hatuulizwi. Tunadharau sana elimu yetu ya dini, ndio maana watoto wetu kimaadili wanamomonyoka. Maustadhi wengi wanajitolea sana kufundisha wanafunzi. 200 ile ya wiki mzazi, wallahi nasema hivi, kuna wazazi watukana kabisa. Hawa maustadhi wana njaa sana hao. Sasa wewe unaposema ustadhi ana njaa, 200 kila Jumatano kwa mwezi ni shilingi ngapi? Si 800? Mbona tuwalipa milioni 1 na milioni 3 kwenye ada za shule? Au hao maustadhi wale nini? Wanawake zao na familia zao mwategemea wafundishe watoto wenu nini? Hakuna elimu ya bure jamani. Hakuna elimu ya bure. Ndo hapo saa nyingine utakuta maustadhi umewachanganya, amshika mtoto amtandika, msema maustadhi wanachapa watoto wetu chuoni. Wampa stress kwa sababu hamwalipi mshahara, hizo hela za wiki pia 200 200 pia mwashindwa kuzitoa. Hivi ukitoa 200 kama wanafunzi wako 50 ni shilingi ngapi hapa tukipiga mahesabu ya haraka? Ni hela ndogo sana. Hata 10,000 sidhani kama yafika. Sasa huyo ustazi hiyo hela kila wiki shilingi 10,000 mfano apate 10,000 tu kila wiki. Yamsaidia kitu gani jamani hiyo? Si wenyewe tukaeni tujitafakari. Kwanza sisi wenyewe ndo tungetakiwa tuwe mstari wa mbele kusema hivi, jamani, kina mama tuitaneni kikao, wakina baba tuitaneni kikao, kama watoto wetu wanasoma madrasa tukaeni kikao sisi wazazi, tujadilianeni hawa maustadhi tuwalipe ada. Tena sasa hivi kidogo ndo wamejiongeza. Wanalipa ada yenyewe 5,000 kwa mwezi. Au utakuta pengine 3,000, lakini 3,000 pia mtu ana madeni ya mwezi karibu kuanzia wa kwanza mpaka sita hajalipa 3,000. 18,000 tu mtu amshinda, lakini ngoja akose ada ya mtoto, ambie mtoto karudishwa shule hajalipiwa ada, anavyochanganyikiwa. Yaani uko tayari akakopeka ushadamu akamlipia mtoto ada.